Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sheria yetu inakataza matumizi na uzalishaji wa bangi kwa sababu bado bangi iko kwenye jedwali letu kama ni zao ambalo linasababisha madhara makubwa na linahesabiwa ni dawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tuendelee huko. Tulichokisema ili kuwasaidia hao ambao wanataka kuinuka kiuchumi ni Wizara ya Kilimo. Tumeambiwa huko Kisimiri na wapi mazao kama viazi na vitu vingine ambavyo vinauzwa pia vinauzika nje ya nchi, vinaweza pia kuwa ni mazao mbadala. Kwa hiyo tutajikita huko kwanza kupeleka mazao mbadala na kuendelea kutii sheria ambayo tunayo mpaka sasa na miongozo ambayo tumekwisha kuipokea kutoka Umoja wa Mataifa na shirika ambalo linasimamia kuhakikisha kwamba tunapambana na matumizi na uzalishaji na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwa hiyo kwa sasa kwa nchi yetu tuko hapo. Hakuna mbadala kwenye jambo hilo zaidi ya kuona maeneo yanayolima tuweze kutafuta mazao mbadala. Hivi vyakula vinavyozalishwa, kwanza mara nyingi aina hiyo ya biskuti huwezi kukuta inakuwa na nembo na lebo yoyote ile, kwa sababu kwanza ni haramu. Sasa kitu chochote haramu hakiwezi kuwekwa nembo wala lebo ya namna yoyote. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa shepu tofauti na kwa aina tofauti. Sasa tunachoweza kufanya, na tayari mamlaka ilishafanya wakati wa harakati za operation ya kuwakamata hao raia, huyo mmoja wa kigeni na huyo raia wa Mtanzania ambao walikuwa pamoja wanalima na wanazalisha hivi vyakula ambavyo vilikuwa na vilevi vya kiasi kikubwa vya viambatanishi vya bangi kwenye hivyo vyakula, mamlaka iliwatangaza, ilitoa taarifa ikatangaza, na kwa sababu kesi na hukumu haikuwa siri, ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo tunachoweza kusaidia ni kuendelea kutoa hizi habari, na ninachoweza kuagiza leo Kamishna Jenerali na timu yake, haya mabadiliko ya kitabia ya biashara na mwenendo mzima wa matumizi ya dawa za kulevya nchini, lazima tuwe tunawahabarisha wananchi kusudi wawe wanajua. Na nimesema hapa mwishoni, ili tufanikiwe kwenye mapambano haya ni lazima tuweke nguvu za pamoja. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ataona kuna aina ya chakula ambacho hakieleweki, ulinzi wa taifa hili ni wa kwetu wote, tupeane taarifa kusudi tuweze kuchukua hatua, pamoja na nguvu iliyoko ndani ya mamlaka ambayo kwa kweli tumeipa nguvu ya kifedha, nguvu ya kitaalamu ya mapambano hayo, lakini pia tunategemea taarifa kutoka kwa raia wema. Hata haya mengine ambayo tumekuwa tukiwaambia hapa, raia wema pia wamekuwa wakitupa taarifa za mienendo ya baadhi ya wananchi kuonekana kwamba wanajishughulisha kwa namna moja ama nyingine kwenye biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Mwisho wa siku tunachotaka nchi yetu kwa kweli iweze kulea vijana wenye afya njema na hasa afya ya akili, ambao ni nguvu kazi ya leo, ni nguvu kazi ya kesho, katika kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele, linapata maendeleo na mipango tuliyojiwekea inatimizwa inavyotakiwa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, tumefika mwisho wa mkutano wetu na waandishi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.